Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, neno la Mungu nasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwa wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na viungo na mafuta yaliyomo ndani yako, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu, tambua, li hai. Maana yake neno la Mungu halifi. Mungu akisema neno kwa maisha yako, hilo neno halifi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu li hai, tena lina ukali. Maana yake neno la Mungu, hata kama kuna vitu ambavyo vilishindikana, ili neno la Mungu ambalo amekupa wewe lina uwezo wa kukata kata vitu vilivyoshindikana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini anasema neno la Mungu lina nguvu. Maana yake yale yaliyoshindikana, unapokuwa na neno la Mungu lina nguvu ya kuweza yaliyoshindikana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama ukitambua neno la Mungu halifi, unatakiwa kuthamini neno Mungu analoongea na maisha yako, neno ambalo Mungu alisema na maisha yako, neno ambalo Mungu alitamka kwa habari ya biashara yako, neno ambalo Mungu ametamka kwa habari ya kesho yako, kwa habari ya kusudi, kwa habari ya hatima. Unatakiwa ujue li hai, halifi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Watu wengi tunasema tunamwamini Mungu, lakini ni kama tunajaribu kumsaidia ili afanye. Mungu anapoongea, hauendi kuconfess alichokiongea kwa sababu unataka umsaidie Mungu, ila unaenda kuconfess alichokiongea kwa sababu unajua akisema amesema. Are you there? Am I speaking to somebody? Hallelujah. Ukishatambua kwamba hakuna neno lolote ambalo linakufa ambalo Mungu ameachilia kwa maisha yako, hautaki kukata tamaa, hautaki kuishia njiani, hautaki kuchoka, hautaki kuacha kuendelea. Ukijua wakoma waliambiwa nenda kajionyeshe kwa makuhani, wakati wanaenda, wakati wanaambiwa hilo neno, sio kwamba ukoma ulikuwa umeondoka, ila walichokuwa wanajua akisema imekuwa. Wao wakaanza safari. Bwana Yesu apewe sifa sana. Walipokuwa wakienda wakatakasika. Kuna watu ambao mmesubiria kwanza. Wakristo wengi mnasubiria kwanza muone kabla ya kwenda, uone kabla hujakwenda. It's like unajaribu kumsaidia Mungu kwamba don't try, just believe kwamba neno alilotamka ni halisi, li hai, lina nguvu, li hai, haliwezi kufa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninaongea na watu ambao Mungu amewapa neno. Unalo neno kwa habari ya familia yako, unalo neno kwa habari ya kesho yako, unalo neno kwa habari ya biashara, kwa habari ya uzao wako, kwa habari ya hatima. Unalo neno, sio kwamba hauna, ila kinachofanya hilo neno lisitimie ni kwa sababu hilo neno ni kama unajaribu kumsaidia Mungu alitimize neno badala ya kuamini kwamba aliyesema ni Mungu. Kwa hiyo huyu hawezi kudanganya. Li hai, limekuwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Naongea na watu. Ninaongea na watu. When God speaks, it must come to pass. Mungu anapoongea ni lazima itatimia. Mungu anaposema na maisha yako ni lazima itatimia. Kuna watu ambao mmekata tamaa na mnalo neno. Sio kwamba hauna neno, neno unalo. Neno unalo, lakini umekata tamaa.
Kwa nini ukate tamaa wakati Mungu ameshaongea? Mungu ameshasema, ameshakwambia kwamba hata kupungukia wala hata kuacha wala hata kuacha uaibike. Kwa nini ukate tamaa wakati unalo neno? Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yake hauamini neno ambalo Mungu amesema kwa maisha yako. Kama ambavyo nimekutolea mfano, unaweza ukaamini neno ambalo nimekupa kama ahadi, ukaanza kumwahidi mtu, haujashika hiyo pesa, sijakutumia, lakini umeanza kumwahidi Mungu kwa sababu mtu, kwa sababu una uhakika nilichokitamka lazima nitakitimiza. Kwa nini sio kwa Mungu? Kwa nini usiamini hilo neno ambalo Mungu amekupa? Kwa nini usiamini alichokisema kwamba umepona, kwamba wewe ni mtu mkuu? Uanze kuendea ukuu wako ukijua wewe ni mtu mkuu. Sio utakuwa mkuu, wewe ni mkuu tayari, kwa sababu amefanya nini? Amesema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Jifunze namna ya kuapply imani yako kwenye neno alilokupa Mungu, kwa sababu kuna wakati atasema mambo ambayo ni makubwa sana kuamini, ni makubwa sana. Unajua ni rahisi sana mtu ambaye alikuwa kazini, let's say kwamba Mungu anamwambia kwamba I'm going to promote you. Bwana Yesu apewe sifa sana. Si kulikuwa na nyenzo? Bwana Yesu apewe sifa. Kulikuwa na dot ambayo at least inaunganisha hiki kitu Mungu alichoongea. Lakini kuna wakati Mungu ataongea vitu ambavyo havina hata connection. Unatafuta connection inaanzia wapi, unaikosa. Ni lazima ujifunze kuapply imani yako kwenye vitu ambavyo havionyeshi kuwa na connection yote, havina hata dots, havina hata starting point. Kwamba Mungu anaongea maneno ambayo unaangalia, unatafuta starting point yake iko wapi, you don't see it. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa ni lazima ujifunze kuapply imani yako kwenye mambo makubwa ambayo hata hayana starting point. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni rahisi sana nikikwambia kwamba Mungu ameniambia anaenda kukuinua kwa mfanya biashara mkubwa. Haleluya. Si uko kwenye biashara tayari, si obviously tayari kuna starting point. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini nikikwambia kwamba wewe Mungu anataka kukufanya kuwa waziri mkuu, kila mtu ataanza kudoubt kulingana na status yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Let's say mtu akwambia wewe you are next president of United States of America. Eh? Utaamini? Watu wamecheka tayari kwa sababu you don't see the starting point. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu tunajua mtu ili awe president wa kule lazima awe raia wa kule, amezaliwa kule. Lakini hao mimi niliyotokea wapi sijui, huko Mwanza ndani ndani, huko Musoma ndani ndani, vile vijiji ambavyo havieleweki, nawezaje? Yani unaitafuta hauielewi. Lakini Mungu tuliye naye ni Mungu anayefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Neno la Mungu linasema katika Habakuki 1:5. Kitabu cha Habakuki 1:5. Anasema kwamba angalieni enyi mlio kati ya mataifa, katazameni, kastaajabuni sana, kwa maana mimi natenda tendo siku zenu ambalo hamtaliamini hata mkiambiwa. Maana yake kuna mambo ambayo Mungu atatenda kwenye maisha yetu ambayo hata tukiambiwa hatutaamini. Ni lazima ujifunze kuapply faith kwenye mambo ambayo hayana hata starting point. Anasema, narudia tena, angalieni enyi mlio kati, angalieni enyi kanisa la House of Peace, katazameni, kastaajabuni sana, kwa maana mimi natenda tendo siku zenu, sio za mababu zetu, siku zetu, ambalo Hamtaliamini hata mkiambiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. Kuna wakati Mungu anaongea mambo ambayo ni makubwa kuamini. Siwezi kukudanganya, kuna vitu ambavyo huwa ni vigumu kuamini haraka. Hata Sara kuna wakati alicheka alipomwambia utaenda kupata mtoto, akacheka. Kwa nini? Kile kitu alikuwa anaona hakina starting point kulingana na umri aliokuwa nao. Lakini Mungu alifanya kwa Sara kuprove kwamba ni Mungu anayeweza kufanya yale mambo ambayo hayana hata connection. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati wana wa Israeli wanavuka kwenda kuivuka bahari ya Shamu, kuvuka ule ilikuwa ni sio rahisi, lakini Mungu aliprove kwamba ni Mungu anayefanya mambo ambayo wanadamu wanaona kwamba hayawezekani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni Mungu anayetenda vitu ambavyo wanadamu wamesema haviwezekani. Alipoambiwa Musa, shika fimbo, piga, aliamini lile neno, akipiga imekuwa. Akapiga, bahari ikagawanyika. Liamini neno Mungu alilokuambia. Liamini neno Mungu alilokuambia, kwa sababu kama dokta anaweza kasema neno kaliamini, kwa nini usiamini neno ambalo Mungu amekwambia, hata kama halina starting point, hata kama halionyeshi kwamba lina nukta, linaanzia wapi? Wewe amini neno Mungu alilolisema kwenye maisha yako, maana neno la Mungu li hai, halifi. Am I speaking to somebody? Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amini neno la Mungu. Sikia, Mungu anaposema umepona, dalili unazokuwa unazisikia ndani yako ni uongo. Mungu anaposema amekubariki, mazingira unayoona yanakuzunguka yanayozuia kile alichokisema Mungu ni uongo. Ni uongo wa nani? Wa adui. Sasa wewe unatakiwa kuamua uamini uongo au uamini neno ambalo Mungu amekwambia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu anaposema umepona, dalili yoyote ambayo unaisikia ndani yako ni uongo huo. Alishasema umepona, umepona. Neno lake ni kweli na hakika. Akisema ni ndio, ni ndio, haipingiki, haibadiliki. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa dalili zozote unakuwa unasikia ndani ya mwili wako, huo ni nini? Ni uongo, ukatae. Mazingira ambayo unayaona yanakuzunguka na Mungu amesema nimekubariki, hayo mazingira yakatae, ni uongo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unachotakiwa ni kuamini neno alilosema Mungu, sio mazingira. Mungu amesema na nini? Amesema nini kwa maisha yako? Amesema nini kwa habari ya biashara yako? Amesema nini kwa habari ya familia yako? Amesema nini kwa habari ya kesho yako? Mungu amesema nini? Hicho ndicho ambacho unatakiwa kukikamata na kukiamini, kwa sababu akisema ni lazima itakuwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Ni muhimu sana kumwelewa aliyesema kabla hujaelewa neno. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni muhimu sana kumwelewa aliyesema ni nani, sifa zake ni nani. Sifa za huyu anayesema kwa maisha yetu, hasemi uongo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sifa yake hasemi uongo. Anasema Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Sifa yake mojawapo, hasemi uongo. Kwa ukimwelewa anayesema na maisha yako, hauta doubt neno alilokuambia, kwa sababu una uhakika akisema anamaanisha. Hasemi uongo. Akisema ni ndio, hawezi kubadilisha hapana. Amesema ni ndio, ni ndio. Labda ushindwe wewe kulibeba lile neno. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwelewa anayesema na maisha yako, ndipo imani itakuwa halisi. Haleluya. Kuna watu ambao hata wakisema vitu ambavyo it's real Kwa sababu hatuamini maneno yao, si ndio? Why? Sifa za waliosema zinajulikana kwamba huyu mtu ni muongo muongo. Haleluya. Lakini kuna watu ambao tunajua kabisa, yani huyu akisemaga kitu chake kimenyoka. Tunajua, tuna uhakika huyu akisema limekuwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akisema imekuwa. Ni kama vile baadhi ya familia ambazo tunajua kabisa kwamba baba akitoa ruhusa hakuna anaweza akazuia. Watoto wanakuwa wanasema, nani amesema twende? Baba, hapo imepita. Why? Aliyesema ana sifa gani? Sasa wewe aliyesema na maisha yako ana sifa gani kwenye maisha yako? Unamjua kama nani? Unamjua kama Mungu ambaye akisema ndio ni ndio? Unamjua kama Mungu ambaye hasemi uongo, au una doubt lile neno Mungu alilolisema? Ukimjua kama Mungu ambaye hadanganyi, hautakuwa na wasiwasi na neno alilokuambia. Hautapata shida na neno alilosema kwa maisha yako. Watu wengi wametolea unabii, lakini kinachofanya unabii usitimie ni kwa sababu hawajui sifa za aliyesema. Sifa za aliyesema ni kwamba neno lake li hai, halifi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. Hallelujah. Am I speaking to somebody? Mungu amesema na nini? Amesema nini? Unalo neno? Unalo neno? Unalo neno? Unalo neno? Leo amua kuliamini hilo neno. Amini, tayari alishasema. Na huyu aliyesema huwa hasemi uongo. Haijalishi ukoma bado unauona, anza kwenda kujionyesha kwa kuhani. Wakati unaenda utakutana na muujiza wako. Wakati unaenda utauona mkono wa Mungu. Wakati unaenda atakusaidia, atakuinua. Sio kitu rahisi. Aliwaambia wana wa Israeli, nimewapa Yeriko na wafalme wake na kila kitu kilichoko ndani yako. Wakati anawaambia nimewapa, Yeriko ilikuwa bado imefungwa. Sio kwamba ilikuwa iko wazi, sio kwamba ukuta ulikuwa umefunguka, ulikuwa bado umefungwa. Walikuwa na assignment ya kuzunguka ule ukuta mara 7 ndipo uanguke. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na walipozunguka ule ukuta, ukuta wa Yeriko ukaanguka, wakaingia wakapata. Mungu akikupa neno, wakati mwingine linakuwa bado limezungushiwa kitu, lakini haina maana kwamba halitakuwa halisi. Akisema amesema. Shetani anaweza kajaribu kulizungushia ukuta ile neno Mungu alilokupa. Shetani anaweza kajaribu kuliwekea ukuta uone kama vile haiwezekani, lakini nataka kukwambia hilo neno alilokupa, anza kulizunguka. Anza kulizunguka. Amekwambia wewe ni mfanyabiashara mkubwa, usikae mbali na neno ambalo Mungu amekupa. Usiende mbali na neno ambalo Mungu amekupa. Kwa nini? Unapokaa mbali na neno Mungu amekupa, maana yake unalipoteza hilo neno. Amekwambia wewe ni mfanyabiashara mkubwa, anza kufanya biashara ndogo ndogo ndogo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amekwambia kwamba wewe ni mzima, inuka, anza kutembea. Inuka. Sio kwa sababu nataka kumsaidia Mungu, yaani ile kutembea kwako kwamba Mungu akuone alitimize neno. Kwa sababu unajua aliyeongea umepona, anamaanisha umepona. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitabu cha Yohana sura 11 mstari wa 4, tunasoma kwa habari ya Lazaro. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yohana 11 mstari wa 4. Anasema kwamba naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu sio wa mauti. Alisema, Bwana Yesu apewe sifa sana, ugonjwa huu sio wa mauti. Tayari alishasema.
Lakini kwa utukufu wa Mungu Lazaro alikufa akazikwa hadi siku ya 4. Bwana Yesu apewe sifa sana. Watu tunajua historia ya Lazaro, akafa akazikwa. Alipokufa akazikwa, Yesu akaenda kumfufua. Maana yake hata mauti haiwezi kupingana na neno ambalo Mungu amesema. Hata mauti haiwezi kuzuia neno ambalo Mungu amesema kwenye maisha yako. Ni neno gani Mungu amesema kwenye maisha yako ambalo unaona ni kama limekufa? Hata mauti haiwezi kuzuia neno ambalo Mungu amesema kwenye maisha yako. Haiwezi. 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 Kasome katika Biblia, popote Mungu aliposema kitu kilitimia tu, kilitendeka tu, kilikuwa tu. Haijalishi ni nini kilitokea, Mungu akisema amesema. Kuna watu ambao mmepata encounter za Mungu direct, alisema na maisha yenu, na hilo neno umeona kama limekufa, lakini ninakwambia hata mauti haiwezi kuzuia neno ambalo Mungu alisema na maisha yako. Haiwezi. Haiwezi kuzuia. Watu wengi wakiona mazingira, wakiona ukoma bado upo, wanaanza kutazama ukoma, wanasahau neno alilowaambia. Kumbuka neno alilokuambia Mungu. Kumbuka hilo alilosema na maisha yako, likamate hilo. Hata mauti haitalizuia, hata mazingira haitazuia, hata vitu havitazuia. It must come to pass. Ni lazima litimie, ni lazima liwe. Amesema wewe ni mtu mkuu, lazima utakuwa mkuu. Lazima. Kwa nini? Aliyesema. Shida sio kilichosemwa, shida ni aliyesema. Aliyesema na maisha yetu kwamba sisi ni watu wakubwa, ndiye tunayemwamini, ndiye tunayemjua. Hatuna wasiwasi, hatuna mashaka, kwa sababu bosi amesema, mfalme wa wafalme amesema, yule aliyeumba nchi na mbingu na vyote vijazavyo, akisema hakuna tasa katika nchi ya Israeli. Tambua wewe sio tasa, wewe sio tasa, utazaa. Hallelujah. Am I speaking to somebody? Anasema nitafanya mambo ambayo hata yatakuwa magumu kuamini. Ndio hayo mambo ambayo mwaka huu Mungu anataka tufanyie. Hallelujah. Mungu amesema mwaka huu ni mwaka wa kung'aa. Kwa maana yake tunang'aa, sio tutang'aa, tunatembea kwenye mng'ao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sisi tunang'aa tayari, maana Mungu ametupa nuru mwaka huu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata mauti haitazuia hili neno, hata mazingira haitazuia kung'aa kwako huu mwaka, haitazuia, haitazuia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Am I speaking to somebody? Ninaongea na mtu. Lazaro alikufa, lakini Yesu alikuwa amesema hatakufa. Alipokufa alifufuka. Nataka kusema na watu ambao Mungu aliwapa maono makubwa. Alikupa kitu kikubwa. Kama kimeshakufa, wengine kabisa nimeshazika. Lazaro alizikwa. Leo nataka kifufuke. Kifufue. Amini neno la Mungu haliwezi kufa likazikwa likaishia milele. Litafufuka tu. Litafufuka tu. Hiyo project, hiyo biashara itafufuka tu. Maadamu unaye Yesu, hayupo mbali, yuko na wewe. Litafufuka. Itakuwa hai. Maisha yako yatakuwa. Kuna watu ambao maisha yao ni kama yamekufa. Hatima zao ni kama zimekufa, lakini nataka kuambia yeye aliyekufa na siku ya tatu akafufuka ndiye ambaye anaishi ndani yako, ndiye ambaye anatenda ndani yako. Atafufua hata yaliyokufa. Liamini lile neno. Haleluya. Liamini neno ambalo Mungu amekwambia. Naongea na watu, naongea na mtu ambaye ana neno. Unalo neno? Ngapi mna neno ambalo Mungu amesema na ninyi? Hebu lishike hilo neno, liamini. Unajua kabisa alisema na mimi kwenye ndoto kwamba wewe kuna vision ulijiona uko sehemu fulani, kuna namna anakuonesha wewe ni mtu fulani, Lakini mazingira yamekuleta unajiona wewe ni wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Neno alilolisema ndilo halisi. Sisi ni product ya neno. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa watu wengi ni product ya neno ambalo adui amesema kwenye maisha yao kwa sababu wameliamini. Lakini leo kataa kuamini neno la adui, liamini ambalo wamesema na wewe kwa ajili ya kesho yako, kwa ajili ya hatima yako, kwa ajili ya kusudi, kwa ajili ya yale mambo Mungu aliyokuahidi ni makubwa, hayana starting point, lakini Yesu ana uwezo wa kuyafanya. Ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo wanadamu hawawezi kufanya. Ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo elimu haiwezi kufanya. Ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo connection haziwezi kufanya. Ana uwezo. Ana uwezo. Ndio huyo Mungu ambaye alimuinua Yusufu kwenda kuwa waziri mkuu katika nchi ya ugeni. Ndio huyo huyo Mungu. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Hajawahi kubadilika. Ndio huyo huyo aliyesema na maisha yako. Ndio huyo huyo aliyesema na Yusufu, akamwambia ndugu zako watakusujudia. Alikuwa bado mdogo wewe, alikuwa anaona haina starting point, lakini Mungu alimtengenezea mazingira. Yale mapito ambayo alikuwa anapitishwa, wakati adui anafikiri kwamba anaenda kumpoteza, wakati ndugu zake wanafikiri kwamba wanaenda kuharibu hatima yake, ndipo Mungu aliitumia hiyo fursa kulitimiza lile neno ambalo alikuwa amesema kwa maisha yako. Oh, kuna mapito unapitia, kuna mazingira unapitia. Hayo ni mazingira ambayo Mungu ataenda kuyageuza kuwa lile neno alilolisema kwa maisha yako. Amesema kwamba, Yusufu akasema kwamba mlinikusudia mabaya, lakini Bwana akayakusudia kuwa mema. Bwana yale mabaya waliokusudia kwamba yakupate, yeye anaenda kuyakusudia kuwa mema, kwa sababu amesema neno kwenye maisha yako. Hata kama limekufa hilo neno, hata kama limeshaonyesha dalili ya kufa, Mungu anasema nikwambie kwamba neno lake li hai, halifi, haliangamii. Anataka uinuke tena, uamini aliyesema na wewe. Hawezi kudanganya, hawezi kusema uongo, atalitenda. Am I speaking to somebody? Nimekuja kusema na watu leo. Roho Mtakatifu ameniambia niseme tu haya maneno. When God speaks, it must come to pass. No matter where you're passing. Haijalishi wapi unapita, haijalishi mazingira unayoyaendea, haijalishi nini unaona, haijalishi watu wameinuka na vita kiasi gani, haijalishi madhabahu zinainuka kwa namna gani, wewe unayenisikia, lile alilolisema, it must come to pass. Lazima litakuja, litatimia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Walipoanza safari, lile neno likatimia. Alilowaambia nenda mkajionyeshe, maana yake alikuwa ameambia mmepona, wakapona. Safari yako inaweza ikawa ni ngumu unaitazama, lakini nataka kuambia safari ya Yusuf pia haikuwa nyepesi, haikuwa rahisi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini hiyo hiyo katika huo ugumu ambao shetani alikuwa anajaribu kutengeneza, ndio Mungu aliutumia kuugeuza kuwa wema, kuligeuza neno lake liwe halisi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaongea na watu, alichokisema kitatimia, alichokiahidi kitatimia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akisema ni ndio, hakuna mwanadamu atakayesema hapana. Amini neno lake. Amini neno. Nachotaka uamini lile alilosema kwamba wewe ni mtu mkuu. Liamini hilo neno na muamini aliyelisema kwamba ni Mungu ambaye hasemi uongo kamwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Amosi 9:13 anasema kwamba angalieni siku zinakuja, asema Bwana, ambazo huyu alimaye atamfikiria avunaye, naye Anyang'anyaye zabibu atamfikiria apandaye mbegu, nayo milima itadondoza divai tamu, na vilima vyote vitayeyuka. Wakati unakuja ambapo vilima vyote vitayeyuka. Vilima vyote vitayeyuka. Kuna mlima ambao umezuia lile neno lisiwe halisi. Wakati unakuja ambapo vilima vyote vitayeyuka. Vitayeyuka. Ninaongea na watu, wakati unakuja na sio mbali, ni karibu. Usikate tamaa, ni karibu. Kuna mazingira umeyatazama umekata tamaa, lakini wakati unaokuja ambao vilima vyote vitayeyuka. Vitayeyuka. Hicho ulichokuwa unakiona kitabaki kama historia. Utakuwa unatazama ulikotoka, utasema hakika ni Mungu mtimiza maagano, akisema ndio ni ndio. Naongea na watu. Roho Mtakatifu anaongea na watu leo. Anaongea na watu leo. Wakati unafika, vilima vitayeyuka. Vilima vitayeyuka. Huo mlima utayeyuka. Ni kweli ni mlima mrefu na unaangalia nipite wapi unashinda, lakini wakati ni neno la Bwana limesema, wakati unakuja mlima utayeyuka. Ninaongea na watu, na hili ni neno lako. Kama sio neno lako, basi ni neno la jirani yako. Naongea na jirani yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati unakuja, milima itayeyuka. Milima itaondoka. Bwana atalifanya lile neno alilolisema kuwa halisi. Kuwa halisi. Alishatamka, hawezi kukubali neno lake lipotee. Hawezi kukubali neno lake life, lizikwe, likae kuzimu, hata dunia ishe halijafufuliwa. Hawezi kukubali. Milima itayeyuka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naongea na watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu sisi tumepokea yaliyo juu, hatuishi kama dunia inavyoenda. Dunia inajaribu kutafuta hekima ya namna tuishi, lakini sisi hatuishi kama dunia inavyoenda. Tunaishi kwa sababu Mungu amesema. Hatuishi kwa sababu dunia imesema, tunaishi kwa sababu Mungu amesema. Dunia inajaribu kutafuta solution, lakini haijawahi kupata. Ndio maana inabuni vitu vingi kila wakati, jaribu hiki, jaribu hiki. Kuna kanuni nyingi, lakini neno la Mungu li hai ni dhahiri, ambalo likisema kwenye maisha yako halihitaji kanuni za kidunia. Halihitaji kanuni za kidunia. Oh, litakuwa tu, litatimia. Anachotaka uamini aliyesema kwamba ni Mungu msema ukweli. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 2:12. Wakorintho wa kwanza 2:12 anasema kwamba lakini sisi hatukupokea roho ya dunia. Do you understand? Now we have received not the spirit of the world. Hatujapokea roho ya dunia, bali atokae kwa Mungu. Sisi tumepokea neno litokalo kwa Mungu, sio la dunia. Sio la dunia. Dunia inasema nini? Sisi tumepokea neno litokalo kwa Mungu. Au usijaribu kuishi kama dunia inavyoishi. Ishi kama neno linavyosema. Ishi kama neno ambalo Mungu amekupa linavyosema. Usiishi kama dunia inavyoishi. Ishi kama neno linavyosema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Enenda sasa na neno ambalo Mungu amekwambia. Ishi sasa na neno ambalo Mungu amekwambia. Usiishi sasa na dunia inavyosema. Am I speaking to somebody? Usiishi sasa na dunia inavyoenda. Ishi sasa na neno la Mungu lilivyosema kwenye maisha yako. Hallelujah. Alisema wewe ni mtu mkuu. Amini wewe ni mkuu. Amini. Hallelujah.
Walijaribu kumpeleka gerezani, lakini Mungu kupitia hilo hilo gereza ndipo alipitisha njia ya kumpeleka ikulu. Walijaribu kuzima ndoto zake kwa kumuuza, lakini huko huko alikoenda kumuuza ndiko alienda kutana na Mungu. Huko huko hizo hizo changamoto ambazo shetani amejaribu kuinua ndizo ambazo Mungu atazigeuza. Atazigeuza. Na sio mbali, ni karibu. Atazigeuza kuwa neno lake halisi. Walipokusudia mabaya, yeye atakusudia kuwa mema. Mbwana anaimba akisema kwamba waliponitupa shimoni niliibukia ikulu. Bwana Yesu apewe sifa sana. When God speaks, Mungu anaposema ni lazima itimie, ni lazima iwe. Hakuna mwanadamu anaweza kuzuia neno ambalo Mungu amesema kwenye maisha yako. Sikia nikwambie, Mungu anakupenda sana sana sana. Nimejifunza hiki kutoka watoto wangu kwamba nikiangalia watoto wangu namna ambavyo I wish kitu ambacho hata hajaniambia nikiona amekitamani natamani kumfanyia. Je, si zaidi kwa baba? Si zaidi kwa baba yetu aliye mbinguni ambaye anatupenda kuliko sisi tunavyowapenda watoto wetu? Ni zaidi. Kama wewe unaweza kumwona mtoto wako mnapika, maybe mnapita supermarket, ukamwona ameangalia chocolate akaitamani, aje kwambia, akasema nenda uchukue. Nenda uchukue. Je, si zaidi kwa Mungu tuliye naye? Si zaidi kwa baba yetu? Ni baba yako. Kama wewe ambao unaweza kuwa ukamtazama mtoto wako tamani kumtimizia haja ya moyo wake, je, si zaidi? Yaani akikuona unaendesha gari zuri, kule mbinguni anafurahi, anasema yes, that is my daughter. Kama ambavyo huku duniani wazazi wetu wanafurahia, hakuna mzazi ambaye anamwona kijana wake asijisikie kufurahi, yule ni kijana wangu bwana. Wazee wetu wanajisifu, wanajisifu kwa ajili yetu. Je, si zaidi kwa baba yetu aliye mbinguni? Maana yake Mungu anataka ufanikiwe sana. Our God is not cheap. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anataka tuwe na maisha mazuri sana. Ukikataa kwa habari ya maisha mazuri hapa duniani utateseka. Utateseka duniani hata kama utaenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini amesema hapa hapa tutairithi nchi kisha uzima wa milele. Hatumwakilishi tu kwa kunena kwa lugha Mungu, tunamwakilisha Mungu kwa lile neno ambalo ametamka kwenye maisha yetu linapokuwa halisi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. Am I speaking to somebody? Mungu anatamani uwe na maisha mazuri wewe. Mungu anatamani uendeshe gari kali. Kwani watu wa duniani, watu wanaotengeneza gari akili wametoa wapi? Kwa shetani? Eh? Mungu ndiye aliwapa, shetani ndiye amewapa akili? No, Mungu amewapa akili. Kama Mungu ndiye aliwapa akili na ndiyo Mungu wetu, ana hayo magari mazuri mazuri. Kwa hiyo hataki watoto wake tuendeshe, anataka shetani na watu wake ndio waendeshe. Eh? Hapana. Anataka hata wewe uendeshe gari zuri, uishi nyumba nzuri, uishi maisha mazuri, ufanikiwe sana. Anataka akikaa mbinguni anatazama anasema that is my daughter, that is my son. Anakuwa very proud na wewe. Why? Unamwakilisha vizuri hapa dunia. Lishike lile neno. Kuna watu ambao wamesema inawezekana mimi ndio fungu ili Mungu ameniandikia hivyo. Hakuna aliandikiwa maisha mabaya, hayupo. No one. Kila mtu Mungu amemwandikia ushindi. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Mungu amesema nini kwenye maisha yako? Hicho ndicho cha muhimu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Anasema katika kitabu cha Zaburi 35 mstari wa 27. Anasema kwamba washangilie na kufurahi wapendezwao na haki yangu, naam waseme daima atukuze Bwana, apendezwae na amani ya mtumishi wake, apendezwae na mafanikio ya mtumishi wake, apendezwae na uhai na uzima na afya na mafanikio na hatua za mtumishi wake. Bwana anapendezwa na mafanikio yako. Bwana anapendezwa na hatua zako. Bwana anapendezwa unapoinuliwa, Inuka. Bwana anapendeza unapokuwa unaishi maisha mazuri. Bwana anapendeza. Usije ukafikiri kwamba Mungu ni cheap cheap, kwamba anatamani kwamba watu wake ndio waonekane wa kawaida wa kawaida. Our God is very expensive. Expensive God. Bwana Yesu apewe sifa sana. He is not a cheap God. Kwa anafurahia mafanikio ya watumishi wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama anafurahia mafanikio ya watumishi wake, kwa nini uamini kutokufanikiwa? Kwa nini uamini kushindwa? Wakati amesema wewe ni mshindi, lishike lile neno, tembea nalo, liamini, liishi. Amesema ni ndio, hakuna atakayesema hapana. Am I speaking to somebody? Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ayubu 36 mstari wa 7. Kitabu cha Ayubu 36:7 anasema, yeye hawaondolei macho yake wenye haki. Hawaondolei macho yake wenye haki. Macho yake hayajawahi kuondoka kwako. Hawezi kukuondolea macho yako. Macho yake hawezi kuyaondoa kwako kama wewe ni mwenye haki. Hawezi kuondoa macho yake kwako. Hawaondolee macho yake wenye haki. Wewe ni mwenye haki. Macho yake hayatatoka kwako. Anakutazama kila siku. Anakuona kila siku. Anakuangalia kila siku. Anajua mahitaji yako kila siku. Anajua kuenenda kwako kila siku. Anajua kesho yako kila siku. Hataondoa macho yake kwako siku zote, siku zote. Macho yake huwaelekea wenye haki. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kwa nini unajiona uko mwenyewe? Kwa nini unakata tamaa na kujiona uko mwenyewe? Macho yake yanakutazama. Liamini neno alilosema na maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Nataka kuambia nini? Siku moja hatuombi kufa mapema, sababu bado hatujaliishi kusudi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Siku moja utatazama ulikotoka na vile vitu ambavyo ulitamani Mungu afanye, utagundua alifanya zaidi ya ulivyotamani afanye. Iko siku utatazama ulikotoka, utaangalia yale mambo uliyotamani afanye, kumbe amefanya zaidi ya yale uliyotamani afanye. Atafanya zaidi ya ulivyotamani afanye kwenye maisha yako. Atatenda zaidi ya yale ambayo ulitamani atende kwenye maisha yako. Atakuinua zaidi ya vile ambavyo ulitamani akuinue kwenye maisha yako. Atakuheshimisha kuliko ambavyo wewe ulitamani uheshimiwe kwenye maisha yako. Atainua maisha yako, atainua watoto wako kuliko vile ambavyo ulitamani wainue. Atawainua. Utatazama kile ulichokuwa unakitamani na ulipo, utagundua amefanya zaidi. Na ndivyo ambavyo ninakwambia, kwa sababu nimemwona Mungu nilipo. Kuna vitu ninaona amefanya zaidi kuliko nilivyokuwa navitamani. Na wewe kwako atafanya. Kuna wakati na unakuja, sio mbali. Utatazama ulikotoka, utatazama ulivyoishi, utatazama ulivyowahi kukosa hela, alafu utagundua ulivyotamani Mungu amefanya zaidi, kwa sababu akisema amesema. Hakuna anayeweza kupinga neno lake. Mauti haiwezi kuzuia neno lake. Kesho yako haiwezi kuzuia neno lake. Mazingira haiwezi kuzuia neno lake. Elimu haiwezi kuzuia neno lake. Oh, protocol za dunia hazitazuia neno lake. Ninaongea na watu ambao Mungu amewapa neno. Mungu amekupa neno gani? Hilo neno lazima litimie. Hilo neno lazima litakuwa. Amini neno lake. Alisema we ni mtu mkuu, we ni mtu mkuu. Alisema umepona, amini umepona kuanzia leo. Amini umepona, sio utapona. Maana aliyesema sio mwanadamu. Ana historia ya kusema uongo, ana historia ya kudanganya. Akisema amesema. Akisema mwanangu ninakuinua, anakuinua. Mwanangu sitakuacha, hakuachi. Mwanangu utaibika, hauaibiki. Mwanangu hautashindwa, hautashindwa. Endelea mbele. Kuna watu Umeogopa kuendea kusudi wakati Mungu amekwambia nenda? Maana yake anakuambia you can go. Nenda, nenda. Naongea na watu. Holy Spirit anaongea na wewe. Nenda. Nenda. Kuna watu wamekata tamaa. Leo nataka Roho Mtakatifu ainue lile neno tena ndani yako. Lifufuke. Lifufuke. Lile neno lifufuke. Aliambia Lazaro hata kufa. Hata alipokufa bado neno lilifufuka. Lifufuke lile neno kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Iko siku utatazama na utagundua aliyoyafanya kwenye maisha yako ni makubwa sana kuliko yale uliokuwa unatarajia, kuliko yale ambayo ulikuwa unatamani. Iko siku. Naongea na watu ambao hata kama anajua kabisa Mungu amesema amebarikiwa, hata kama anaona mazingira ambayo shetani anainua, hana doubt moyoni mwake. Kwa nini? Kwa sababu tayari anajua Mungu alisema. Hana doubt. Hawatu. Hata kama mazingira yanakuzuia, hauna doubt na mazingira kwa sababu unajua Mungu aliyesema yuko juu ya mazingira. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hauna doubt na protocol za duniani kwa sababu unajua aliyesema, aliyesema, aliyesema. Sikia nikwambie, kuna dada moja nilimwambia Mungu amekupa kazi sehemu fulani. Baada ya wiki akaja akaniambia, Apostle, nimekosa ile kazi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndani yangu nikasikia hasira. Nikanasikia na are you crazy? Nikamwambia impossible. Bwana Yesu apewe sifa sana. Impossible, haiwezekani. Hii kazi Mungu ameonyesha ni ya kwako, haiwezekana ichukue mtu mwingine. Haiwezekana. Nikamwambia tayari wameshaajiri. Nikamwambia no, haiwezekani. Haiwezekani. Ninaamini Mungu aliyesema itakuwa, itakuwa. Yaani nisikia kama Roho Mtakatifu ndani yangu anaugua kusiko kwa kawaida. Nikamwambia no, impossible. Yaani nilisema hivyo kwa hasira. Alafu nikaondoka. Baada ya wiki mbili alipigiwa simu kuitwa kwenye ile ile nafasi ambao tayari walimwambia hello, ulifanya hapa interview ukapita, eti tukaweka watu kwenye hiyo nafasi, wakawa wametokea watu wamekaa, lakini tumekuja kugundua kwamba hawa watu tuliowaweka kwenye hii nafasi hawakustahili kukaa hapa, tumewahamisha kwenye ofisi nyingine, ofisi yako inakusubiri. That is our God. Huyo ndio Mungu. Kuna watu ambao mmekatia tamaa maneno yenu, amini tena, litafufuka. Litafufuka, litakuwa halisi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. Am I speaking to somebody? Hebu fumba macho dakika chache. Speak in tongue. Speak in tongue. Yesu asante. Speak in tongue. Yes. Ameahidi atatenda, tumainie. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, akiahidi atatenda, tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, akiahidi atatenda, tumainie Bwana.